Yes guys, kwenye video ya leo tunaendelea tulipoishia. Jifunze kuedit movie za kichawi. Hii ni season 2 sehemu ya 15, maana tuliishia sehemu ya 14 na hii ni 15. Lakini nadhani pia umeangalia hiyo clip ulivyoiona kwenye screen yako. Lakini leo nitaenda kukuelekeza pia, tutatumia guest screen. Nadhani wote tunaelewa. Kwa hiyo tutatumia hii hapa, lakini ni nzuri ile guest screen kabisa, ile inakuwa nzuri zaidi, lakini tulichukua hii hapa ya blue, lakini ile guest screen ndo the best sana, ile mimi ndo naielewa zaidi kuliko hata hii. Lakini nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya hivyo na kupata matokeo kama niliyoyapata mimi kwenye hiyo video ambayo uliangalia. Sasa twende tukaelekezane zaidi ili uweze kuelewa zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuendelea kujifunza na kujua vizuri. Basi nisikucheleweshe sana, twende nikakufundisha namna gani ya kuweza kufanya hivyo.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Yes, hii ni video ambayo nitakufundishia na kawaida nikikuelekeza hapa nadhani pia utapata kuelewa namna gani ya kushuti na namna gani ya kuweza kuedit, si ndio? Lakini pia nitaelekeza video mbili. Kuna video hii ambayo jamaa anamvuta, lakini pia kuna hii video ambayo jamaa anakuja kuchukua mzigo hapa. Kwa hiyo nitaelekeza vyote kwa pamoja. Sasa tuanze na hii video ambayo huyu jamaa anakuja kumvuta, alafu tukiangalia video yake ni hii hapa ambayo tumewekea sound kila kitu, tukaongeza udampu udampu kidogo, tukapata kitu kama hiki. Yes, sasa tufanye kitu kimoja, na hii ni ile video ambayo jamaa anakuja kuchukua mzigo. Tukiangalia hatujafanya chochote, ni hii hapa. Lakini unamuona kwa mbali, lakini nitawaelekeza namna gani unaweza ukawa umeshoot na mtu kavaa screen anachukua kitu au anamvuta mtu kama vile haionekani, yani haionekani kabisa, unaona tu mzigo unatembea peke yake. Hiyo kuna namna yake pia ya kufanya hivyo ili uweze kupata matokeo haya. Lakini sasa acha tufanye kitu kimoja. Acha tusogeze hizi huku, acha tusogeze kabisa huku, sawa. Tuta edit hapo. Tuchukue hiyo video yetu ambayo ni hii hapa. Tunachukua ni hii hapa video hii hapa. Yes. Lakini pia hiyo hiyo video kwa mbele kidogo tutachukua ile background ambayo ina kitu, ni hii hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kipindi una shoot, unamshoot kwamba yule mtu kipindi anamvutavuta anafanyaje, alafu baadaye unakuja kushuti plain kabisa, yani hakuna mtu, hakuna kitu chochote ndo unashuti. Lakini pia unaweza kuwa una shuti tu, wakishamaliza unawaambia waondoke ili kubaki vile vile, kamera isicheze. Hiyo ndio njia nzuri ya kushuti hii ambayo nakuonyesha, lakini kuna namna nyingi ya kufanya. Sasa tutakachokifanya, tutatoa background, tuta move background hii hapa. Sasa tutaenda kwenye effect, kwenye effect tutaandika key ambayo ni hii hapa. Hii nilishafundisha sana mara nyingi, kwa hiyo kama hujatazama unaweza kuangalia tutorial zangu, nadhani utaipata hii. Nitachukua, nitakuja kuweka kwenye hii video, kwenye video sio kwenye background. Nikishaweka kwenye video, nitakuja kwenye effect control. Nikifika kwenye effect control, nitakuja kuchukua hii pen yangu hii. Nitakuja kuchukua pen yangu, alafu then nitakuja click hapa.
Kwa huyu mtu ambaye anamvuta huyu jamaa. Sasa kuna namna ya kusaisha saisha ili ikae sawa. Kwa hiyo nitakuja hii sehemu ya kwanza, nitakuja kusaisha saisha kidogo, yes, hadi hapa. Nitakuja hii sehemu ya pili, nitafix fix baadhi ya vitu. Nitafix baadhi ya vitu, nitaweka sawa. Kwa hiyo unapofanya hivi lazima uangalie pia na huyu mtu huyu unabidi apotee, kwa hiyo lazima uweke sawa hapo. Nitajaribu kuweka sawa. Lakini ile screen yenyewe ile the best zaidi, ile ni nzuri sana kuliko hata hii. Yes, tuweke hapa. Sasa hapo hii tusogeze kidogo hii hapa. Yes. Haya. Hapo sawa, hapa sawa. Sawa. Tukishamaliza hapo, sasa tutakuja hii ya pili. Pia tutafix fix baadhi ya vitu. Yes, tutafix fix baadhi ya vitu. Tutafix fix baadhi ya vitu kama hivyo. Ili ikae sawa. Nadhani wote mnaona, yani asionekane, unaona haonekani. Japo miguuni ya kuvaa kitu, kwa hiyo kwa mbali inaonekana. Sasa tuna fix hivyo hivyo kimtindo mtindo ili isionekane, aonekane tu jamaa anavutwa. Nadhani wengi mnaelewa, nadhani wengi mnaelewa. Kwa hiyo inakuwa hivi, anavutwa sawa, kwa sababu tuna nawaelekeza. Kwa hiyo acha tuendelee hivyo. Sasa acha tuweke koma hapa mwisho, okay, tuweke limit mwisho hapa. Yes, iwe inajirudia hapa, nita click hapa. Kwa hiyo nikiplay iwe inajirudia hapa, sawa. Haya, ukishamaliza ku move screen kama hivyo, unachotakiwa kufanya, by the way, kwa sababu niliongeza ongeza tu dampu dampu muda fulani, na ndio maana ukiangalia hii video unaona kabisa kama kuna mwanga fulani hivi unawaka, huu hapa, huu hapa. Huu mwanga unaupata wapi? Unaupata kwenye zile plug ambazo niliwauzia. Kwa wale ambao walichukua plug, basi nadhani wataelewa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kwenye window, nitakuja hapo, nitachukua hiyo plug yangu. Lakini pia nitakuja kufanya review ya hii plug kwa sababu kuna watu wamejaribu kuniuliza baadhi ya vitu. Wanauliza bwana, hapo kunafanyaje, nafanyaje hapo, mbona mimi sielewi hivi na hivi. Sasa itabidi tu niandae siku nifanye review ya hiyo plug, namna gani ya matumizi maalum. Sasa kwa sababu mimi nisha download, kwa sababu by the way plug zote unazipata hapa. Ukifungua hapo unakutana na vitu vingi, sio hapo tu, sehemu nyingi. By the way wengi wanaelewa. Kwa hiyo acha cha kufanya, mimi nitafanya kitu kimoja kwa sababu nilishazichukua. Sehemu ya sound nadhani hapa kwenye sound effect ni hii hapa. Ukifungua unakutana nazo hizi hapa. Sawa. Sasa cha kufanya, achana na kote huko. So by the way mimi nitakuja hapa kwenye nyota hapa kwa sababu nishazidownload hizi. So nitakachokifanya, nitaenda hapa, nitachukua huu mwanga light hapa. Nitachukua, nitakuja kuweka hapa juu ya hii video. Sawa, nitasubiri fix fix, sawa. Okay, sawa. Nitasubiri fix kama hivi tayari. Nitaitoa, alafu nitaenda kwenye effect control. Kwenye effect control nitakuja hapa, nitaenda screen hii hapa, nita click, mwanga wetu ni huu hapa. Nitakachokifanya nitakuza kidogo. Ehe, huu hapa huu. Unaona mwanga wetu ndo mwanga wetu. Yes, huu hapa, huu ndo mwanga wetu. Sawa. Nitaweza kusogeza na hapa kwenye control, au naweza click hapa mara mbili niwe na ushika mwenyewe huu hapa huu. Kwa hiyo nategemea tu na wewe. Kwa hiyo naweza kutumia hapa. Okay, kawa sawa. Sasa by the way nitataka inapocheza, huu mwanga wetu ni huu hapa. Mwanga wetu ni huu hapa. Nataka inapoanza kucheza, huu hapa. Kipindi jamaa anahangaika, huu mwanga na wenyewe nataka ucheze kidogo, yani ustay tu sehemu moja. Kwa hiyo nitafanya kitu kimoja, nitakuja kwenye point hapa, nitaweka point kwenye screen, nitaweka point, nitaplay, nitakapo play itakavyocheza kidogo, basi na mimi nitakuja kuchezesha kidogo hapo, nitachezesha kidogo hivi kwa chini, nitaplay tena kidogo, nitaupeleka juu, alafu nitaupeleka huku. Yes, kidogo nitaushusha tena chini.
Kama hapa unaweza tu kuwa kwenye keyboard yako hapo ukawa unasogeza kidogo kidogo hivi, na wewe una fix fix kidogo, na wewe una fix fix. Ehe, unachezesha hivi kidogo. Ehe, unashusha kidogo, unasogeza huku. Unaweza tu click hapo mara mbili ukawa unachezesha hapo hapo. Ehe, lakini huku unaendelea kuplay, kusogeza hivi, kusogeza. Ehe, unapandisha juu kidogo na unaisogezea huku. Ehe, unasogeza juu kidogo. Unasogeza juu kidogo. Ehe, unasogeza huku kidogo. Unasogeza juu kidogo hivi. Unasogeza huku kidogo kama hivyo unavyoniona mimi nachezesha, hakuna tofauti hapo, manake na track. Kwa hiyo na track kutumia hii. Ehe, lazima ufanye hivyo, sawa eh? Maana huyu kama anavutwa, unajua eh? Ehe, sogeza kidogo. Ehe, kidogo. Ehe, kidogo. Ehe, kidogo. Ehe, kidogo. Kwa tuna track kwa staili hii, nadhani naona hapa. Ehe, tunaendelea. Ehe, kidogo hivyo. Ehe, yes. Ehe, hivyo. Ehe, hivyo. Ehe, hivyo kidogo. Ehe, kidogo. Ehe, kidogo. Yes, ni hapo sawa. Sasa basi tukiplay, nadhani pia mwanga wetu unaona gani, unaona jinsi gani unavyocheza kama hivi. Unaona unavyocheza hivi. Ehe, hapa hapa hivi. Ehe, nadhani naona namna gani unavyofanya kazi. Ehe, hivi. Unaona kama unamvuta hivi. Kwa hiyo ukishamaliza, by the way unachukua sound track. Sound zipo huku, nilichukua hii, nikachukua hii. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, acha hii nifunge tu, nitachukua hizi hapa sound track zangu, alafu nitazibeba, nitakuja kuziweka kwa hapa hivi. Kwa hiyo moja kwa moja nikija kuplay nitapata kitu kama hiki. Yes, kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video naamini umepata kitu kikubwa sana kizuri na chenye kuvutia. Lakini pia acha nimalizie na hii hapa kwa sababu niliwaambia nitawaelekeza na hii hapa. Sasa acha hii tu save. Okay. Sawa. Acha nimalizie na hii ambayo nilisema kabisa nitawaelekeza na hii. Anakuja kubeba kitu hii hapa. Anakuja kuchukua kitu hapa, hivi hapa anakuja kuchukua kitu. Sasa hakuna utofauti zaidi tu unafanya vile vile kama ilivyokuelekeza. Cha kufanya fanya kitu kimoja tu. Video yake ni hii hapa. Nilimwambia njoo. By the way, hii tulishoot, mimi nilishoot tu, nilikuwa na set camera kipindi nimeenda Lindi kushuti series ya nani, ya Mzee wa Busara. Kwa hiyo nilimwambia aje achukue, alikuja kuchukua akaondoka. Sasa unaweza kufanya tu kitu kimoja, unachukua hii unaweka hapa, lakini pia kwenye hii video nilishoot plane bila kitu, ni hii hapa, nitaichukua plane background ina kitu, nitakuja kuweka hapa. Kwa hiyo hii hapo, hii hapa, yes. Kwa hiyo nitakuja pia kuweka na hapa pembeni nipate kitu kizuri hapo. Okay, tumekuja tena kwa pana. Hii hapa. Nitakuja hapa mwisho hapa, sawa. Nitaweka hivi. Shaweka hivi ni sawa. Basi nitakachokifanya nitaenda pale pale kwenye effect, nitachukua ile key yangu, nitakuja kuweka kwenye hii video. Lakini nitasogeza ili niweze kumove background vizuri, nione sehemu gani pazuri pa kumove background, labda nitaacha hapo. Okay, sawa. Nikishaweka key yangu nitaenda kwenye effect control, nitakuja kuchukua pen yangu hapa, nitakuja kugusa hapa. Nikishagusa hapa, by the way, nitakuja hapa, nita click hapa mara moja, alafu nitaanza kufix.
Nitaanza kufix hapo, nitasogeza hivi, sogeza hivi. Nitashusha hapo, nitakuja kusogeza kidogo kama hivi, sawa. Hivi sawa, anatoka. Lakini pia unajua kwa nini hii unaiona huyu jamaa anapokuja unamuona? Kwa sababu background tulizotumia tofauti. Kwa sababu kuna muda ndivyo shoot, baadaye nimekaa kidogo ikawaka jua. Kwa hiyo sikupata kile kitu halisia. Kwa hiyo hapa tunataka nikuelekeze namna gani unaweza kufanya. Unakuta mzigo unachukua unaondoka wenyewe mzigo, yani hauna mtu. Kwa hiyo kuna namna pia ya mtu wa screen akivaa, akimaliza kuvaa kuna namna ya kufanya. Unaona? Pia akivaa kuna fimbo pia unabidi uwe umevaa screen, lakini ile fimbo pia umepaka rangi ya screen au umeivalisha screen. Kuna namna ya kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo by the way nikitulia tu nikapata kamera vizuri na nini, nikapata kwenda kushonea hii screen na mtu ambaye atavaa, nitawekeza namna gani unaweza kufanya vitu vingi, yani mpaka ukashangaa kusema kwamba du, kumbe inawezekana kufanya hivyo. Kwa hiyo by the way tukifix fix kama hivyo sawa. Hapa tunaweza click mara moja tukatoa, tuna fix fix kidogo, fix kidogo. Aha, sawa. Ya pili pia tukawa tuna fix fix kidogo, sawa. Aha, hapa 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 hapa, sawa. Kwa sababu background tofauti, hiyo ndio inakuwa njia nzuri, lakini hapa sitaendelea sana, lakini nilitaka tu niwaelekeze namna gani unaweza kufanya hivyo. Ila tu utofauti tu ni kwamba yule mtu ambaye anakuja kuchukua kitu anabidi avae screen. Sijui tumeelewana. Maana hii picha ukija kuweka hapa, hapa unakuja mzigo unanyanyuka, unatoka huo mzigo. Lakini sasa kuna wengine wanawekaga hivi japo wanaonekana, wanachokifanya baada ya kuonekana hivi, wana convert kama hivi, wata convert, watabonyeza next. Watakapo convert itakuwa moja, wataweka speed. Kwa hiyo atatoka tu kwa faster faster, atakuja kuchukua mzigo ataondoka. Kwa hiyo unajua nani mzigo umetokea aje, yani umetokaje hapa mzigo, kumbe kavalishwa screen ile, anakuja kuchukua mzigo faster faster anaondoka. Au mnaona labda zile ndege zinapita nini, kuna muda mwingine watu wanakuwa studio wamebeba mitoi inatembezwa hivi, alafu baadaye wanakuja kuwekwa wale watu vizuri, ila wanahusisha kidogo 3D kidogo ili ilete uhalisia, lakini hawa wanakuwa ni watu. Nitakuja kuonyesha picha fulani hivi ambayo Netflix waga wanatumia sana, watu wako studio wanashikilia ndege wanatembea wao. Muda mwingine unaweza kuangalia mipira, mtu anapiga mpira alafu unaenda kuingia golini, kumbe kuna mtu wa screen amevaa anazungusha mpira huko anakimbia. Kwa hiyo pale muda mwingine anaweka tu speed na kimbia zaidi. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video kwenye hii episode ya 15 season 2 jifunze kuedit movie za kichawi, kuna kitu kikubwa sana umekipata. Naamini umejifunza jambo ambalo ulikuwa hujui, lakini japo nimeguseguse kimtindo, lakini naamini umeelewa vizuri namna ya kufanya hivyo. Bwana, mimi nawapenda sana. Tukutane kwenye somo lingine. Bye bye.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.